J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni Sport Info, zile update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na baada ya msimu kutamatika wa 2023-24 tunasubiria tu dirisha kubwa la usajili, lakini bado halijafunguliwa. Tetesi za usajili zinachukua nafasi, zinakuwa ni nyingi sana kwa vilabu vya hapa nyumbani, hususan vile ambavyo vinaenda kushiriki katika michuano ya kimataifa msimu unaofuata 2024-25, nikimaanisha Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC, Coastal Union. Baadhi ya wachezaji ambao watajiunga na klabu hiyo wa ndani na wa kimataifa, na baadhi ya wachezaji ambao watawaacha. Tutasikia story hapa, huyu ameachwa, huyu amepelekwa kwa mkopo, mchezaji huyu kutokea nchi fulani anajiunga, mchezaji huyu kutokea klabu fulani hapa ndani anajiunga, either na Young Africans, either na Simba Sports Club au Coastal Union au Azam FC. Kwa hiyo tetesi zimeanza kuchukua kasi sana, na hapa nina tetesi ambayo inamhusu mchezaji wa Young Africans, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa promo kubwa sana, jezi namba 6 ili break the internet. Tunakumbuka ilikuwa imeshika hatamu katika mitandao ya kijamii, jezi namba 6. Tayari nafahamu ulishamjua nani ambaye anazungumziwa kutokea pale South Africa, ni Mahlatse Skudu Makudubela. Kuna tetesi hapa inamhusu bwana kwenda pale nchini Rwanda. Klabu gani? Endelea kuwa nami, lakini subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tetesi za usajili zote zinakufikia Sport Info Q ndani zaidi. Lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, katufollow kule kwenye Instagram, tufollow kwenye Facebook page yetu na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa ile jezi namba 6, waziri wa burudani Skudu Mahlatse Makudubela bwana, kule nchini Rwanda kuna tetesi ambayo inazungumzwa sana. Klabu ya APR ya Rwanda imevutiwa na huduma ya nyota huyo wa Yanga Mahlatse Skudu Makudubela, na tayari imefanya mazungumzo inasemekana ili waweze kumpata nyota huyo kutokea pale South Africa kwenda kuiongezea nguvu timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano nchini humo kwenye anga la kimataifa. Skudu aliyejiunga na Yanga mwaka jana akitokea Marumo Gallants Afrika Kusini baada ya kuvutiwa naye walipokutana katika mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, japo amekuwa hana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza chini ya kocha Miguel Gamondi, jambo ambalo linalowavutia mabosi wa APR kuhitaji saini yake ili atue kikosini. Mabingwa hao wa Rwanda wanaamini mchezaji huyo atakuwa msaada mkubwa kwenye kikosi hicho, hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ila itakumbana na upinzani mkali, kwani timu mbalimbali pia zimeanza kumtaka ikiwemo Magesi FC iliyopanda daraja kule Afrika Kusini. Lakini fahamu kwamba Skudu ni mmoja wa wachezaji ambao wanaotajwa kuondoka Yanga baada ya kumaliza mkataba akiwa ameifungia mabao mawili, likiwemo moja la ligi kuu Tanzania bara likimaanisha NBC Premier League na jingine ni kombe la shirikisho, huku akiwa ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kutokana na kupita klabu kadhaa zikiwemo za kule Afrika Kusini nchini mwao, ambapo Skudu Makudubela kule ana CV kubwa katika vilabu vya pale nyumbani kwenye ligi ya PSL amecheza sana Skudu Makudubela. Promotion ilikuwa kubwa sana kwa Skudu Makudubela wakati anajiunga na Dar es Salaam Young Africans, na tunafahamu kile ambacho amekifanya kwenye msimu huu. Unampa asilimia ngapi Skudu Makudubela kwa kazi yake ambayo ameifanya? Lakini sio kwamba anauliza hivi ni asilimia 100 Skudu anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Bado Young Africans wanaweza kuwa na mpango naye wakamuongezea mkataba msimu ambao unaofuata 2024-25. Lakini pia niambie, Skudu Makudubela unaiona nafasi yake ya kuendelea kubaki ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana. Usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia Mo Tiles Agent wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, wana masinki ya aina yote, yale ya kunawia mikono na masinki kwa ajili ya toilet ya kukaa pamoja na ya kuchuchumaa. Mo Tiles Agent tunajipatia tiles aina mbalimbali za ukutani pamoja na sakafuni kama ceramic tiles, porcelain tiles, granite tiles na marble tiles. Wanapatikana Vikindu Center, jirani kabisa na kwa Bosbosi, barabara ya kuelekea kusini. Kusini nikimaanisha mikoa ya Lindi, Mtwara, Masasi, njiani kabisa pale Vikindu Center wanapatikana Mo Tiles Agent. Lakini pia wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana Kigamboni pale Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala au Mgeni Nani au Vikunai. Unaweza kwenda kupata bidhaa mbalimbali za ujenzi kwa bei nafuu sana, hususan tiles. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.